Sorry for the loss. Let us know how about the game.
Yeah, thank you. Yeah, congratulations to Simba first of all for their victory. On our side, yes, we have lost, but I've seen a lot of development in our team, the understanding of the game and the progression. I'm happy with the progress which we have now. Yeah.
You created some chances, but see, you didn't use them to score. What was the problem behind?
Yeah, I think now there's improvement on our front line. The coordination is there. The only thing now we are supposed to work on is the defensive part there. We made mistakes and they punished us. You see the quality of Simba strikers. Any chance they have, they punish you. So they capitalize on mistakes. Yeah.
Which are your target to the next match?
Yeah, obviously it's to win, madam. Yeah, sure.
Kupoteza mchezo, tuambie mchezo ulivyokuwa. Ni pointi 6 mnamzalia Simba kwenye msimu huu. Tuambie.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa 50-50, 50-50, tumefungwa kwa makosa ya mpira.
Kwa namna hiyo sasa unazungumziaje sasa maendeleo ya timu yenu kwenye mchezo ambayo inafuata kutokana na hii ambayo imepoteza sasa hivi?
Naamini walimu wameweza kuyaona makosa, kwa hiyo tutaenda kuyafanyia kazi na tutayarekebisha.
Utofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili, kipindi cha kwanza mmetoka hamjaruhusu goli hata moja, lakini kipindi cha pili mmeruhusu magoli matatu, mmeweza kupata goli moja. Nini ambacho mlikuwa mnakikosa hasa wachezaji?
Nafikiri ni mchezo wa mpira wa miguu. Mbinu pia zinatumika. Ni makosa ambayo tumeyafanya, wapinzani ndio wameweza kuyatumia. Kwa hiyo.
Kajiandaeni vizuri. All the best.